Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tuko na Mkambala, ndugu yake kabisa na Jux, tuzungumze naye akiwa amefika hapa, tuelezee faraja zake, atuelezee na mengi ambayo tunatamani kama wanahabari kuweza kuyajua. Mkambala, inakuwa
Nilikuwa namtafuta pataki.
kwanza bwana, hongera pia.
Sasa mwenzako sema mpaka bilioni nimpe nani?
Ukiwa kama nyota iko inawezekana inspiration kwako, lakini kwa hakika kiasi gani
Kusema kweli mimi na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa kwake, afu ni kitu ambacho kimetokea mara moja kwenye maisha yake. Utasahau
Ambayo ilitambulisha mashemeji wengi sana kusema muda mrefu tu wako huu ndoa tumeingia kwenye reception. Ulitarajia hivi kutoka kaka?
Subiri sasa. Kwa nyie ndo
Sana kamera yangu.
Okay.
lakini public unaweza kujua almost like 1 year, lakini nahisi wanakuona muda mrefu. Lakini kuweka mambo public ya yani imekuja hivi karibuni.
Ndio.
I don't think kama kuna mtu ambaye anaweza akafanya
Kwa huyu ulitarajia hivi?
yani nitarajia kwa sababu was different from other relationships. Yani kulikuwa kuna utofauti. Sijui, siwezi nikakuelezea, lakini kuna utofauti.
Sasa Kambala, ukituambia tofauti, unaingia katika kundi la mashemeji ambao ulikuwa unapitisha huko na mani wewe noma, lakini kwa Prisi wewe mwenyewe ukaona huyu sawa.
Hilo swali
Si ndio? Sawa. Kwa sherehe ambazo zimeanzia Nigeria mpaka leo imekuja reception Tanzania, sijajua uko kama ndugu mtu umejipanga vipi kuhakikisha kwamba Nigeria na
uzuri nahisi kuna kitu nimechagua nyumbani. Uzuri ni kwamba tulishaochwa kutoka nyumbani, unaelewa? Sitafanya zaidi yao.
Atajua mwenyewe kwa tofauti wa mashemeji wa Tanzania na Nigeria.
They're not fair. Yaani hawaoni shida wewe kumpoteza mpenzi wako, yaani hawaoni shida. Kama ni kitu umezingua, wewe usitegemee kwamba unaweza ukafanya ujinga. Kwa maana wana umoja na yaani wanaijua wanavyokupenda. Si love ambayo wanaionyesha, unaweza kuchukia hivyo. Kwa ndio kitu ambacho nimejifunza. Hawana unafiki hata kidogo.
Maisha yanaendaje sasa? Yapi machache ambayo
Uzuri kwamba haijawa kama ile zamani ndio kuna yani sio kwamba huyu ni mke wa brother, sitaki kuongea naye, sio ni nini, lakini tumeishi kwa maelewano fulani kama yani kwamba tunaongea chochote kile, naweza nikaongea na Juma chochote. Yaani sasa hivi ama chochote unachokiongea tu kusema naweza nikaongea na Juma, naweza nikaenda msaada sometimes na hivyo bado naendelea kuongea vile vile.
Haikufanya nayo kubadilika kuona sasa hivi na mimi mfumo ubadilike, tuhame Tanzania twende Afrika East.
Hapa
Ndio. Na wewe kwako ni ule style ambaye alikuwa anatarajiwa kipindi fulani
Nani?
kwamba uko single sasa hivi. Nigeria huko ulikuwa unapata taarifa zako bwana.
Mimi? Hapana.
Sawa, ukweli ni upi kwa shemeji yako kuwa mjamzito? Tanzania wengi wamezungumzia hili, utuambie ukweli.
Hilo sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu yani sijui maneno kusema kweli anatokea wapi. Yaani sijui, yani 100% sijui. Sijui yani. Sitaki hata yani sina hata trace kwamba ilitokea hiki ndio maana ikatokea hiki. Sijui chochote, lakini sidhani kama kwa sababu mimi nikishajua.
Unahisi labda ni huenda yale maneno ambayo alikuwa yanasemekana, labda kusema atapandikiza labda mtoto na kusema kama ni mtoto kinaongezeka ndo acha kama maswala.
Hivi kwa nini napandikiza mtoto?
Nauliza hiyo na familia.
Kwa sababu wewe yaani sidhani kama Juma anaweza akasema nyinyi ndio mnasema kwa media. Kwa nyinyi ndio mtajiambia sijui yani uelewa hapo, kwa sababu sidhani kwa nini afanye hivyo.
Kwa hiyo sasa
Sijui.
maneno sio ya shemeji yako.
Sio unanitafuta
Si ndio? Tuambie imejipanga vipi leo ndani kwa masuala ya utunzaji kama mdogo wetu umewahi Sasa brother anatoa sana sasa kwa upande wako.
Kusema kuhusu swala la utunzaji niliona ni kusema kweli sio mimi nitakuwa mtu wa kuokota hela.
Kabisa kabisa. Ambie kitu.
Jitahidi niwe na
Sawa sawa. Ambie kitu wa vijana wenzako pia, kwa sababu natumai sasa hivi itakuwa na push brother ameoa, sijajua kama kuna nini nakufanya uoe. Hisi kuja kuoa vipi, lakini mwenendo wako
kuoa, kusema wewe mwenyewe tu unavyoona kuoa sio rahisi. Sio kitu ambacho unaweza kukurupuka, kwa sababu watu wengi wanaokurupuka mwisho wa siku wanaishia kipo kwamba unaweza kwamba yani unatafuta perfect wife but bado una kwamba yani huwezi kudate mpaka uoe. That's the big thing kwa Muislamu kwamba yani ruhusiwi kufanya tendo la ndoa, lakini maisha najua wote wa Tanzania tunaijua. Kwa hiyo sometime inabidi utumie njia nyingine ili to be the perfect one. Kwa sababu unaweza ukamsubiria mtu ukamsubiria mwisho wa siku akaja kwa
Sawa sawa. Nikurudishe mwezi kadhaa nyuma ulipokuwa Nigeria kule. Achia hilo hatari, atuambie pia ujio wake katika harusi hii na reception hii ya Jux. Habari ya madam? Salama, hongera sana. Majina ni nani? Zungumza na Tanzania kwanza kuhusiana na ujio wako katika ya reception ya Jux. Upande wa kike ni wa kiume?
Mimi ni upande wa kike.
Okay.
Mimi ni dada yake na Jux kabisa, ambaye Jux bwana namuunga mkono sana. Mimi najihusisha na kuuza property, na naona mnataka maulii, mnataka sijui nini, nyinyi vijana mnataka kuanzisha maisha, mnataka nyumba, mnakaribia nyumba dada yenu hapa, nawapa opportunity.
Ndio.
Yes.
Tafsiri hiyo unaweza kuthibitishia kwamba kumbe Jux ana nyumba zake kadhaa kwa sababu yake
Of course, tunamwonaje? Unamwonaje? Sio mjinga.
nyumba za kutosha.
Kabisa.
Tutakuwa sahihi tukisema sasa hivi wasanii wanaogopa na ununuaji wa nyumba, labda una siri zao zozote ambazo hawatuambii.
Sana siri hakuna, hakuna siri. Wengine ni watu ambao wanajitambua sana kuliko yeah, wanapenda mambo yao viende kimya kabisa, kwa sababu unajua mtandaoni kila kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tufafanulie kidogo kivipi?
No, unajua msipende sana kuambia vitu ambavyo nyinyi tatizo mnataka ubabe. Nyinyi mtembeeni, muulizeni umewekeza wapi, umefanya nini, ukiachana na muziki, biashara yako nyingine nini, unawauliza. Unajua tujifunze kutoka kwetu. Umeona Nigeria wanavyokuza vyakula. Mtu wa ovyo lakini anakuwa na mzuri sana, lazima jaribu.
Sawa.
Yes.
Za ndani kabisa ukute nani leo unatoa za kiwanja ama nyumba?
Za ndani tunamwachia Momo na mimi niko Momo ndo anapewa za ndani. Mimi ni dada.
Sawa, ukiwa kama dada ukute zawadi yako, kwa sababu Nigeria kule kidogo walipiga kitu kuona Nigeria kutuza na mazawadi na nini, dada mtu wa Tanzania Jux ana nini leo?
Mimi kwa kweli zawadi nikamwambia kwa
Tu muongezee nyumba viwanja, si ndio?
Anavyo. Anavyo.
Kwa Tanzania kawaida anapataje viwanja kama hivyo?
Tanzania wa kawaida bwana, hapa tukianza kueleza nachukua muda mrefu, lakini unaweza kunipigia 744 27 27 27, au ukatembelee page yangu pale Instagram inaitwa SMY Real Estate. Ukiangalia pale utaona SMY Real Estate, yes. Yeah, tuna ofisi hapo Sinza. Yeah.
Subirini bado.
Asante sana.
Shukrani sana bwana.
Haya, haya.